Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo leo Julai 24 amemkabidhi mwenge huo mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo baada ya mwenge huo kukamilisha shughuli ya uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi kwenye miradi ya maendeleo zaidi ya 35 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 123. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi mwenge huo, RC Makonda amesema katika siku 5 ambazo mwenge huo umekimbizwa Dar es Salaam, umefanikiwa kutembelea na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 35 ya maendeleo kwenye wilaya zote 5.
Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa, na leo hii tunaukabidhi katika mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2019 mkoa wa Dar es Salaam umekimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kupitia miradi 35 yenye thamani ya bilioni 123 milioni 639 laki nne ishirini mia tatu tisini. Miradi hii ipo iliyokamilika na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru miradi 15 imezinduliwa, miradi 9 imewekewa mawe ya msingi, miradi 8 imekaguliwa na miradi 3 imetembelewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nawashukuru sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 kwa kazi nzuri waliyofanya katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi chote ambapo tumekuwa nao ndani ya mkoa wetu.
Mwenge wa Uhuru uliwasili Dar es Salaam Julai 19 ukitokea mkoa wa Mjini Magharibi na leo umekabidhiwa mkoani Pwani tayari kwa kuendelea na shughuli ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo mkoani humo. Peterson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.